Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Haleluya TV. Nguvu ya Omega ni Yesu Kristo. Siku ya leo tutakuletea Sunday Review ambapo itakuangazia ni nini ambacho kilifanyika siku ya jana katika mkutano wa Changu ni Changu wenye theme ya Mungu iponye ardhi yetu ya Dodoma. Na ni siku tatu za uponyaji, siku tatu za baraka, siku tatu za ushindi tele ndani ya mji wa Dodoma. Na hakika jana tulimwona Mungu akijidhihirisha kupitia mkutano wa Changu ni Changu in Dodoma na mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Niko na mwenzangu hapa ambaye kwa pamoja tutaangazia nini ambacho kiliendelea ndani ya mkutano siku ya jana.
Leo tutazungumzia au kupitia kidogo, itakuwa ni muda mfupi, lakini matukio ya muhimu yaliyotokea siku ya kwanza kabisa ya mkutano wa Changu ni Changu in Dodoma. Tutakuonyesha na utakuwa unayashuhudia moja kwa moja. Jana mambo mengi sana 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 yalitokea ambayo yamedhihirisha nguvu ya Mwenyezi Mungu kupitia mkono wa mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Na kwanza kabisa shughuli nzima ya mkutano wa jana ilianzia na kwenye sifa, kwenye kusifu. Pale ndipo ambapo watu walianza kushuhudia mapema kabisa ukubwa wa kile kitu ambacho kilifanyika jana. Mapema kabisa nguvu ya watu ambavyo walianza nayo, nguvu ambayo ilifungua ibada kwenye upande wa kusifu haikuwa ya kawaida kawaida, namna ambavyo watu walifurahia kile ambacho walikuwa wanakiona. Nadhani wewe mwenyewe Esther unaweza ukadhihirisha hili kwa sababu ulikuwa miongoni mwa watu walikuwa pale. Labda wewe ukianza kulizungumzia swala la au tukio la kusifu kwa maneno machache, unaweza kusemaje au kumwambia mtu kitu gani?
I say, kiukweli upande wangu nimeamini kwamba ukimsifu Mungu uwepo wake unashuka. Kiukweli siku ya jana tumeona uwepo wa Mungu ukishuka. Unajua watu walisifu, watu walicheza, watu waliimba, kwaya ilikuwa imepangiliwa vizuri, sauti zilikuwa zimeenda sawa, yani kila kitu kilikuwa kimeenda kwa mpangilio. Na ukiangalia kwamba watu ambao walikuwa wakisifu, unaona kabisa kwamba wanasifu kutoka ndani ya mioyo yao. Yani wanasifu wakimaanisha. Na hicho ndio kitu ambacho tunasema kwamba wawili au watatu wanapokusanyika katika jina la Bwana, naye anakuwepo katikati yao. Na hakika Mungu alikuwepo katikati yetu katika sifa siku ya jana.
Sawa, na mimi pia nilipenda kitu kingine kwamba unajua watu wanaosifu wakiwa tayari wapo kwenye uwepo wa Mwenyezi Mungu, hata watu ambao wanashuhudia na wenyewe wanazama katika sifa. Utakumbuka kuna muda kiongozi wa sifa wakati anasifu, kuna kijana mmoja alikuwa anacheza pembeni akamfuata. Kabla hajamfikia yule kijana alianza kuonyesha namna ambavyo yuko tayari, akasogea mbele mwenyewe, watu wakaanza kutoka huku kwa watu, kwa maana washirika wakasogea pale mbele kwa ajili ya kusifu kwa pamoja kwa furaha. Ukiona kabisa wapo katika uwepo wa kusifu, wanatamani kile ambacho kinaendelea muda ule kisiishi, lakini kwa sababu ya ratiba na mambo mengine mengi yalikuwa yanaendelea kufuata, basi utaratibu ukafuata. Lakini wakati wa sifa ni wakati ambao tayari watu walikuwa washaanza kuona udhihirisho wa Mwenyezi Mungu pale, tayari nguvu ya Mungu ilikuwa iko tayari pale, na watu walikuwa watamani tumalize.
Lakini pia tukiongelea kwa upande wa sare, kiukweli kitu kingine ambacho kilinifurahisha pale ni jinsi wale watu ambao walikuwa wanaimba pale, ile kwaya ilivyokuwa imevaa vizuri. Yani wamependeza kabisa, wamepangilika kabisa, rangi ilikuwa ni nzuri, sauti zilikuwa zinavutia. Ilikuwa ni kitu kimoja ambacho kilivutia kwa upande wangu pia.
Watu walisifu kweli kweli, nadhani watu walikuwa wameipania, watu walisifu sio kidogo.
Tukihama kwenye upande wa sifa, tulikuwa na kitu kingine ambacho ilikuwa ni kuabudu. Kiukweli pia kwenye kuabudu hapo ndo tulimuona Mungu live. Yani mimi nasemaga Mungu live. Hakika Mungu alijidhihirisha wakati wa kuabudu na tuliona uwepo wake ukishuka. Tulimuona Mungu akiwa mwenyewe ameshuka pale kwa sababu ya wale watu ambao walikuwa wakituongoza kwa namna ya kipekee. Lakini pia baada ya kuabudu kulikuwa kuna tukio la baba kuingia. Aliingia majestically. Mimi nasema ile ni majestical entrance. Kama tunavyofahamu, baba yetu siku zote anatuambia kwamba pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Watu walikuwa na imani, walikuwa na imani kwamba kuna jambo ambalo litakwenda kutendeka katika maisha yao. Na hivyo basi baba alivyoingia, tuona kwamba wengi walikuwa wako tayari kupokea kile kitu ambacho baba amepewa na Mungu au ameongozwa na Roho Mtakatifu kwa ajili yetu.
Na jambo lingine ambalo baba alisisitiza ni kwenye unampenda nani. Unaweza ukanasema mimi ninampenda huyu sana sana, lakini ili udhihirishe kama kweli upendo wako ni upendo kweli kweli, mpende mtu ambaye hata sio ndugu yako, hata sio damu yako. Utakumbuka alisema kama unaweza kumpenda mtu mwingine yeyote tu ambaye sio ndugu yako, hapo utasema sasa kweli unampenda. Na unadhihirisha vipi kama unampenda? Unamfanyia nini ili ionekane kama unampenda? Na hata unapokuwa unatoa ili kuonyesha kama unampenda, unampa kitu ambacho endapo ingekuwa yeye anakupa wewe, Ungefurahia kile alichokupa?
Lakini pia tukiongelea hapo kuhusu mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga kuwa na upendo, tuliona kwamba aliweza kutembelea ile shule ya sekondari ya Dodoma. Ni upendo mkubwa, ni upendo tu ambao ulimuongoza kwamba hawa watoto wana uhitaji, nifanye nini ili kuweza kuwatimizia angalau kidogo. Ni baba aliweza kutoa vitu vya thamani tu kuonyesha kwamba yeye ni anawapenda watu wa Dodoma, na ukizingatia kwamba yeye ni mzaliwa wa Dodoma. Kwa hiyo ni lazima aoneshe ule upendo wake kwamba jamani, mimi ni ndugu yenu, niko Dar es Salaam ndio, lakini mimi ni ndugu yenu, tuko pamoja na ninawapenda, ninawathamini. Ule ni upendo mkubwa sana kutoka kwa baba kwenda kwa watoto wake. Lakini pia tukiachana na swala la upendo, baba alihamia moja kwa moja kwenye ujumbe wa siku ambao ulikuwa unasema changu ni changu. Baba alitueleza kwamba kuna vitu vingi ambavyo watu wameibiwa katika maisha yao. Kuna vitu vingi ambavyo mtu unacho lakini haukimiliki. Yaani ni cha kwako lakini haupo nacho. Umenyang'anywa, vitu vimetekwa, vitu vimeibiwa kutoka kwa watu. Lakini ilikuwa ni wakati wa watu wa Dodoma kusema changu ni changu, kwamba afya yangu ni yangu, furaha yangu ni yangu, amani yangu ni yangu, ndoa yangu ni yangu, kazi yangu ni yangu. Inawezekana kwamba shetani alikuwa amewatesa watu kwa muda mrefu sana, lakini kwa ujio wa mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga, hakika kitu cha watu wa Dodoma ni kitu cha watu wa Dodoma. Hakuna namna ambayo shetani anaweza kakaa akashikilia kitu ambacho ni cha mtu mwingine. Ni lazima aambiwe shetani, rudisha afya ya mtu, rudisha mafanikio ya mtu, rudisha uchumi wa mtu, umemtesa kwa muda mrefu sana. Na hiyo ndio kazi ambayo mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga amekuja kuifanya mkoani Dodoma. Alivyoanza tu kusimama pale na kumwabudu Mungu ili kuweza kuongoza maombezi, tuliona watu walianza Mungu alianza kujidhihirisha, shetani akaanza kuachilia watu, watu walianza kufunguliwa. Matendo makubwa wa Mungu ambayo tuliyaona pale yakitendeka, wadada, wamama, wa baba, watu mbalimbali walianza kuwekwa huru, na Mungu aliendelea kujidhihirisha kupitia mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Hakika mkono wa kuume wa Mungu ni nguvu, maana mkono wa kuume wa Mungu ambao ulikuwa unatumika na mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga ulijidhihirisha jana katika ukumbi wa vijana.
Ulipofika muda wa kuabudu ndo hapo ambapo si tu kwa kuambiwa wala si kwa kusema kusimuliwa. Nadhani unashuhudia mwenyewe namna ambavyo mambo yalikuwa kwenye ukumbi wa vijana wa hapa Dodoma ambao unapatikana pale Wajenzi. Nadhani kama katika kipengele muhimu ambacho kilifanyika kwenye mkutano wa jana au semina ya jana ni kipengele hiki. Na utakumbuka kuna muda ambao baba aliwaita watu mbele kwa ajili ya kuwaongoza sala ya toba. Walifika watu pale mbele. Mimi nilitegemea watu wataongozwa sala ya toba alafu watarudi vitu vingine viendelee, lakini pale ndipo ambapo uponyaji ulianzia. Watu walikuwa na mambo mengi ambayo bado yalikuwa hajaanza kujionyesha moja kwa moja, lakini baada ya kuanza tu kufanya sala ya toba, pale ndipo ambapo mambo yalianza kujionyesha wazi wazi. Nguvu ya Mungu iliyokuwepo pale ndani moja kwa moja iliwavamia watu na kuanza kufanya kazi yake.
Lakini pia ikumbukwe tu Mirambo kwamba watu wanapotubu, watu wanapopokea Mungu, mbingu zinashangilia. Na mbingu zikishangilia, ujue kwamba baraka, uponyaji, ukombozi, yani ni vinafunguliwa tu, vinashuka venyewe. Sasa ndipo tulipoona kwamba nguvu ya Mungu ilianza kujidhihirisha pale wakati watu wakiwa wanaongozwa sala ya toba na mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Lakini pia mara baada ya kuongoza sala ya toba, maombezi yaliendelea na tuliona Mungu akijidhihirisha kama unavyoona kwenye runinga yako. Mungu alikuwa akitenda mambo ya ajabu. Wale waliokuwa wamefungwa na vifungo vya aina mbalimbali vya kipepo, vya kishetani, walikuwa wakiachiliwa. Nguvu ya Mungu iliendelea kufungua kama unavyotazama hapo kwenye runinga yako. Mungu anaendelea kufanya mambo ya ajabu kupitia mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Na tukumbuke tu kwamba Mungu hajawahi kumpa mafunuo ambayo hajayatimiza. Mungu akisema kwamba anaponya, anaponya kwa asilimia zaidi ya 100. Akisema kwamba anafungua mtu, anakufungua asilimia zaidi ya 100. Baraka za Mungu huaga hazina majuto. Baraka za Mungu ni kamilifu, hazina, yani hawezi kukupa baraka nusu, hawezi kukupa baraka ambazo utakuja kujutia baadaye. Atakupa baraka ambazo ukiangalia mwenyewe utasema hakika Mungu amenitendea kupitia mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Lakini mara baada ya maombezi ilikuja sasa pale ambapo tunasema nabii ni muonaji.
Neno la Mungu linasema hapo zamani nabii alikuwa akiitwa muonaji, lakini pia neno la Mungu linasema Mungu hawezi kufunua jambo lolote bila kuadhirishia watu wake ambao ni manabii. Na hakika jana Mungu alijidhihirisha kupitia mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Tuliona hakika yeye ni jicho la Mungu duniani. Amesimama kwa niaba ya Mungu duniani. Na tuliona akitoa unabii kwa watu. Tuliona kuna huyu dada ambaye alitolewa unabii kuhusu yeye kuwa na kinyama sehemu zake za siri. Wengi waga wanaita hemorrhoids. Wengi alitoa huo unabii, lakini walitoka wadada wawili. Lakini pia alikuja mwingine ambaye ni mjamzito ambaye Mungu aliweza kujidhihirisha pia na kujifunua. Unajua sio rahisi mtu kukufuata wewe na kukuambia Bwana Mirambo una tatizo fulani na fulani na fulani, na anaenda yani exactly kwenye point kwamba Mirambo wewe jana ulifanya hivi na hivi na hivi na hicho kitu sio cha kwako. Ni mpaka mtu ambaye yuko rohoni, ambaye anaona vitu vya rohoni kuweza kufunua hayo mambo ambayo yanaonekana kwenye ulimwengu wa roho. Siku zote baba yetu anatufundisha kwamba kila jambo ambalo linafanyika katika ulimwengu wa mwili ulianzia katika ulimwengu wa roho. Na ili kuweza kuona mambo ambayo yalifanyika katika ulimwengu wa roho, unahitaji mtu wa kiroho. Mtu wa kiroho ni sawa sana mtu wa Mungu, baba yetu Nabii SS Rolinga. Na tumeona jana nguvu ya Mungu ikijidhihirisha na kujifunua na jicho la Mungu likionekana dhahiri kwa kutoa unabii kwa watu.
Mtazamaji wa Haleluya TV, tunachokuambia muda huu ni kile ambacho kilitokea jana na unashuhudia pia kwa macho kwenye skrini yako. Naamini unaendelea kubarikiwa na kushuhudia yale ambayo jana yalitokea kama haukufika kwenye mkutano kwa siku ya kwanza kabisa. Lakini si hayo tu, tumekuambia ni mengi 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 yalitokea siku ya jana, na baada ya baba kutoa maneno ya kinabii kwa baadhi ya watu ambao walifika pale, kwa sababu hatuwezi kugusa kila point kwa sababu ya muda na vitu kama hivyo, ilifika muda wa maombezi, muda ambao mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga alianza kuwaombea watu kwa kuwagusa na kuwawekea mkono. Alishuka madhabahuni na nguvu ya Mwenyezi Mungu ambayo ilikuwa inamuongoza, Roho Mtakatifu akiwa ndani yake, kwa kuanza kuwaombea watu kwa kuwagusa na kuwawekea mkono. Nadhani baada ya yote pale pia ilikuwa ni muda ambao kuna mengi ambayo tuliyashuhudia. Jambo moja kubwa sana ambalo naamini hatuwezi kuliacha hapa, yalifanyika mengi, baba akawekea mkono watu wengi, lakini ilifikia wakati ambao kuna baba mmoja, nachelea kumuita kijana, alivyowekewa mkono alifunguliwa, aliwekewa mkono, lakini wakati anafunguliwa sasa ndo hapo ambapo shughuli ilianza. Watu wanasema akakunja ngumi tayari kwa ajili ya kupambana na nabii, akakunja judo. Kwa macho ya kibinadamu lazima uogope. Lazima uogope. Sasa hapa itakuwaje? Kwa sababu
Mirambo, unajua hapo unaposema kwa macho ya binadamu lazima uogope. Unajua kwa mtu ambaye hafahamu kuhusu mambo ya ulimwengu wa roho ni ngumu sana kwake kuelewa. Ila pale ilikuwa ni falme mbili ambazo zilikuwa zinapambana. Ni ufalme wa giza na ufalme wa nuru katika mapambano. Kwa mtu mwingine anaweza kusema yule jamaa amekunja tu ngumi, baba si angempiga. Lakini ukimpiga kumbuka unapiga mwili, haumpigi roho. Unajua inabidi upambane naye kwa namna ya mwili, na ndio maana baba alimwambia kila goti lazima lipige mbele ya Mungu. Kila goti litapiga mbele yake Yesu Kristo, na hakika ni kitu ambacho kilifanyika pale. Na hakika kama neno la Mungu linavyosema kwamba hao waaminio ishara hizi zitafuatana nazo. Ishara na maajabu tuliziona katika siku ya kwanza ya semina Changu ni Changu in Dodoma. Tumemwona Mungu akijidhihirisha, tumeona ishara na maajabu ya Mungu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na tumemwona Mungu akimtumia mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Sasa basi nikwambie, je, unajua ni nini ambacho kitaendelea siku hii ya pili? Wewe kaa standby, usipange kukosa. Sijui Mirambo nawaambiaje. Kikweli mimi na shauku ya kufahamu nini ambacho kitaendelea ndani ya siku ya pili.
Mimi nawaambia watazamaji, kwa haya machache ambayo umeyashuhudia hapa, kama haukuwepo siku ya jana, uko tayari kukosa hizi baraka za Mwenyezi Mungu? Kama hauko tayari, bado tuna siku mbili mbele. Yaani kuna leo, leo hii unaacha kuja, leo hii unakosa, usikose.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.